Kupiga mbio zao. Na vivyo hivyo nataka niseme ya kwamba Wakristo tuko katika mbio. We are in a race. Na katika hizi mbio tunastahili kuzikimbia hadi kuzimaliza, ndiposa tukaenende kuhesabika kuwa sisi ni wachezaji, kwa sababu panapo kukimbia mbio na tukose kumaliza, hatuwezi tukahesabiwa kuwa sisi tulikuwa kati ya wale ambao walikuwa wanakimbia, kwa sababu a good competitor starts a race na anaendelea till he or she finishes, ndiposa akaenende kuqualify kuwa competitor, a good competitor. Kwa hivyo nimesema ya kwamba they used or they had to keep to a set diet and set discipline for them to do well when the races came. Na katika kukimbia kwao, they were sure that having finished the race, the best competitor, the best runner would be awarded with a withering wreath. Paul describes it. Ama Paulo anaelezea ile taji ambayo wangepata kupokea baada ya kukimbia. Anasema ya kwamba walipata kupewa taji, walituzwa, lakini ile tuzo ambayo walikuwa wanapata ni ile ambayo ingeweza kuharibika, ama kwa ufupi, it could not last long. Lakini walifurahia. Naona walikuwa wanashindana kabisa kabisa, kila mtu alikuwa akapate kutajika kama mshindi katika hizo mbio, na kwa sababu hii wakawa they used to do practice, thorough practice for them to qualify. Lakini ni mmoja tu kati ya wote ambaye alipata kupata ile tuzo. Do you not know that in a race all the runners compete? Wote ambao ni wahusika wanashindana katika zile mbio, lakini ni mmoja tu ambaye anapokea thawabu ama anapokea taji. Kwa hivyo Paulo anatutia nguvu na anatuambia ya kwamba tukimbie ndiposa tukaenende kupata hilo taji. And here Paul does not address us to compete so as to receive this withering wreath. Lakini anatutia nguvu ama anatuambia ya kwamba tujitahidi katika zile mbio za Ukristo ambazo tunazipiga wakati kama huu, ili tukapate kupokea taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. We have to run for us to achieve this imperishable crown. Tunastahili kupiga mbio ndiposa tukaenende kupokea taji lisiloharibika, kwa sababu limewekwa ni kwa ajili ya wote ambao wanakimbia hizi mbio kwa njia iliyo sawa. Nataka tuangalie utofauti ulioko kati ya ile taji ambalo Wakorintho walikuwa wanapata na ile taji ambayo sisi kama Wakristo tunakimbia ili tukapate kulipokea. Taji ya Wakorintho mmoja tu ndiye alikuwa anapokea, lakini katika hizi mbio za Ukristo wote ambao watakimbia na wakimbie kwa njia inayostahili, hata kama ni watu 20, 40, wote wataenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vema tuelewe ya kwamba wakati tunapo Piga mbio za Ukristo ambazo ndizo ninaongelelea siku ya leo, Christian race. Ni vizuri tuelewe ya kwamba katika hizi mbio there is a prize set for every winner who participates in this race. Praise God. And it's also good to understand that since the prize or the crown has been set for us, we must exercise self-control. Kwa sababu wakati mkimbiaji anakimbia, huwa tunakimbia tukitizama mbele. We look forward, that is, we are focused to the finishing point. Sijawahi ona mtu ambaye anapiga mbio na anaenda akitizama upande wa nyuma. Sijawahi ona mmoja ambaye anapiga mbio na anaenda akiangalia kando na kando. You must exercise self-discipline or you must exercise self-control. Kwa sababu katika hizi mbio ukikimbia tu unaona mambo mengine kando kando yanafanyika. Ukijipeana ni kwa ajili ya kuzidi kutizama ni yapi ambayo yanaendelea, unaweza ukajikwaa na kuanguka. Na katika hizi mbio za Ukristo, anasa za ulimwengu zipo, marafiki waovu wabaya wapo, na ikiwa wakati tunakimbia tutawatizama wao, kwa sababu sio wote ambao wanatutakia mazuri, sio wote ambao wanaweza tushangilia katika hizi mbio, ndiposa tukaenende kumaliza vizuri. Ni vizuri kutizama mbele, ni vizuri kujiepushana na wao. We must not give in to worldly deceptions because they are there to tempt us. And the moment you give in, then you lose it all. You no longer finish this race. Kwa sababu ukijipeana kwa mambo ya ulimwengu, hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Hauwezi ukatumikia Yesu na pia umtumikie shetani. So it's good for us to exercise self-control. Exercise self-discipline in all things. Katika mambo yote. Usijitose tu katika jambo fulani kwa sababu umeona marafiki zako wameingia. Ni vizuri you have your own principles and be decisive. Learn to say yes where the yes is required, and also learn to say no where the no is necessary, and you will conquer. Failure to which you will be a failure, total failure. Kwa hivyo, in Christian race, we must understand that there is a price set ahead for us, and for us to achieve it, we must exercise self-discipline in all things. Verse 25 says, every athlete exercises self-control in all things. They do it to receive a perishable wreath, but we an imperishable wreath. So, as we exercise this self-discipline, we must understand that which the Lord has set ahead for us is imperishable. And everybody yearns to Achieve that which cannot be destroyed, that which can last long. Na mimi kama mtumishi wa Mungu Paulo natamani sana kupokea hii mende ya thawabu ya mwito wa Bwana katika Kristo isiyoharibika. Sijui wewe umejipangaje katika hizi mbio, kwa sababu zina kuhitaji wewe mwenyewe ukapate, that is, you have to discipline yourself, ukajitie adabu. Kwa hivyo watu wa Mungu, siku ya leo nataka niwajulishe ya kwamba katika hizi mbio wewe na mimi tunahitajika sana tukapate kujipeana, tukapate kujitolea na tutoe miili yetu ni kwa ajili ya hizi mbio, tukapate kujitia katika adabu. You have to discipline your body so that you may be a conqueror. Wote ambao walipata kushinda, kuna mambo ambayo walijiepusha nayo, tamaa za ulimwengu, anasa zote walipata kujiepushana nazo, ndiposa wakaenenda kuitwa washindi. Na kwa sababu hii ni vema kwetu, it's good for us to exercise self-control as long as we are in the race. Jambo la pili ambalo tunastahili kulifanya wakati tunapopiga mbio ni vizuri, oh, it's good that we keep on the right path. Keeping on the right path. What do I mean when I talk of keeping to the right path? Nataka turudi tena kwa wale wakimbiaji ambao tunawaona wakiwa wahusika wakuu in marathon. Na nitumie huyu jamaa ambaye alikuwa anajulikana kitambo. Sasa hivi naona ni kama amekuwa retired officer. Kipchoge Keino alikuwa ni mkimbiaji hodari, and he didn't just win simply because he went into the race, but he had to keep to the right path. Unajua kuna wakimbiaji wengine sasa mmeanza na kuna ile mistari ambayo huwa inachorwa hivi. Unaona mwingine anaanza kukimbia zing zang zing zang zing zang zing zang. Anaenda akisumbua wale wengine. Sasa mkimbiaji wa aina hiyo, he cannot be an achiever. Lakini kwa yule ambaye anatizama mahala ambapo anaanzia mbio zake, he keeps to that path strictly. Anajua keeping to the right path helps him avoid any kind of confusion, any kind of interruption. And this makes it easy for him to run, keeping to the right path. What does Paul say? He says in verse 26, well, I do not run aimlessly. I do not box as one beating the air. Verse 27, but I pommel my body and subdue it, lest after preaching to others, I myself should be disqualified.
Paul knows more about athletics, and that's why he says that as he runs, as he boxes, he does not do it as if he is beating the air, just as the athletes and the boxers did. But he does it meaningly. He does it from his heart. He does it wholeheartedly. He does it once and for all, knowing that, or bearing in mind that, since he is keeping to the right path, he will not be disqualified. If we fail to keep to our path, we may end up being disqualified. Na ni kitu ya aibu sana wewe kama Mkristo ambaye ulianza mbio za Ukristo kuhesabiwa kama a disqualified athlete, kwa sababu you've not kept to your right path. But I pommel my body and subdue it. We have a responsibility of subduing our bodies. Why? Because if we fail to put our bodies under our subjection or under the subjection of the Holy Spirit, we will not make it at all. We will fail and we may not finish the race. That's why Paul says that lest after preaching to others, I myself should be disqualified. Ndiyo tunajua ya kwamba umeokoka na ulianza safari, lakini swali ni je, unaendelea katika hiyo njia? Unaendelea kujitia nguvu katika hizi mbio za Ukristo? Ama umeanza na baada ya kufika mahali tu ukashindwa, ukaingia katika anasa za dunia, ukaingiana na uasherati, ukaanza kukunywa pombe na mambo mengine maovu kama yale. Wakati unapojipata umeanza moja katika hizi, jua ya kwamba ni ishara kuwa wewe hautaitwa mshindi katika zile mbio. Wakati wengine wakihesabiwa, you'll be disqualified. You'll be a disqualified racer. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vizuri tuelewe ya kwamba hizi mbio ambazo tunazipiga zinakuhitaji wewe, zinahitaji roho yako, zinahitaji mwili wako, zinahitaji chochote kile ambacho kiko ndani yako, ndiposa ukaenende kupokea ile taji ambayo imewekwa ni kwa ajili yako. Ile taji ambayo imewekwa ni kwa ajili yangu, it will cost me fully. Ndiposa nikaenende kuitwa mshindi. Kwa hivyo katika maisha yetu ya Ukristo ni vema tujioji, je, mienendo yako iko namna gani? Am I still keeping to the path? Bearing in mind that there is a price laid for those who win. And that's why in the book of Hebrews chapter 12 verse 1, Paul tells us that we must run the race before us with all perseverance. Where there is perseverance, it means that we have to endure hardships. Kwa sababu katika mbio utakimbia tu, mara nyingine ujihisi Kifua yako iko na moto, lakini you must persevere. Utakimbia tu uone wenzako wanakuacha. Usife moyo ndugu mwenzangu, lakini endelea tu kuvumilia mpaka ukapate kumaliza mbio, maana mbio zina mwanzo na tena zina mwisho, na ni vema ukapate kujipeana kabisa kabisa, ukajitoe kwa hali na mali, ndiposa ukaenende kumaliza salama mikononi mwa Bwana. Usijione kuwa uwezi, kwa sababu Wafilipi 4 mstari wa 13 Biblia inatukumbusha ya kwamba tutayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo katika hizi mbio ni vizuri tuelewe ya kwamba tunaye mmoja ambaye ni Yesu Kristo anayetutia nguvu wakati tunapojihisi kuwa sisi tu wadhaifu. Kwa hivyo ni vema watu wa Mungu tujue ya kwamba katika zile mbio ambazo tunazipiga kuna taji ambayo imewekwa mbele zetu, na ya kwamba tunastahili kuweka miili yetu katika adabu. Oh, we have to discipline our bodies and exercise self-control for us to be overcomers in this competition. May God bless you. May God be with you. Let's pray. Father, I thank you for your word. I pray that, Abba Father, as you are going to be involved in this Christian race, God Almighty, bearing in mind that, God Almighty, there is a price set for us, and that we have to exercise self-control, Jesus Christ, for us to qualify, God Almighty. You are going to enable us, oh God Almighty, so as to be achievers. And it is in Jesus' name that we do pray, trusting and believing. Amen. May God bless you. May God be with you. See you next time.